Huu ni wakati unapita, wakati hausimami, wewe uko pale pale, umri unakwenda, namna siku zinavyokwenda unazidi kusogea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Unafunga Ramadhani baada ya nyingine, unakwenda unapunguza idadi ya zile saumu ambazo Allah amekuandikia utazidiriki katika maisha yako. Kwa hiyo usitegemee ya kwamba mwaka kesho nitarejea tena kudiriki mwezi wa Ramadhani. La, usiweki matarajio hayo, kwa sababu hujui wakati wako wa kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambao utakaorejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo ni vyema Muislamu ambaye unajitambua, unajitakia kheri, ni wewe kutumia wakati na fursa zako ambazo unazipata katika maisha katika kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile walikuwa wema waliotangulia pindi ambapo walikuwa ndani ya saumu wakizifunga saumu zao, walikuwa wakisema ya kwamba nahfadhu saumana wala nakhtabu ahadan, tunazihifadhi saumu zetu na wala hatumsemi yoyote kwa ubaya na wala hatumsengenyi yoyote. Saumu zao walikuwa wakizihifadhi wema waliotangulia, wakihifadhi saumu zao kutokana na yale machafu, yale ambayo wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyatekeleza ndani ya Ramadhani, na yale ambayo wamekatazwa kuyatekeleza nje ya mwezi wa Ramadhani. Haya ndiyo yalikuwa ni maneno yao, wanasema ya kwamba nahfadhu saumana, tunahifadhi saumu yetu, la naghtabu ahadan, hatumsengenyi yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe unayafanya mangapi katika maasi? Wewe unawasema wangapi? Bado unawadhulumu wenzako, unawafanyia dhulma, bado unawaiba wenzio, unawaiba ndugu zako Waislamu, bado unavunja heshima za ndugu zako Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amempandisha mwenzio, wewe unapambana kuweza kumshusha mwenzio vyovyote uwezavyo, unapambana na kupigana ili kuweza kumshusha mwenzio. Lakini tambua ya kwamba wakusanyike majini na binadamu wote ulimwengu mzima waweze kukudhuru wewe mwanadamu, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa vile ambavyo alivyoandika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii tayari imeshapitishwa, imeshapasishwa tayari. Wewe kwa nini unachuki na mwenzio? Mwenzako amepanda, unataka umteremshe. Upo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kujisahihisha na kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jaribu kuyaondoa yale machafu, zile chuki, zile doa chafu nyeusi ambazo zimo ndani ya nafsi yako kwa binadamu wenzako. Uondoe ule ukakamavu ambao unao ndani ya nafsi yako wa kutokuzitekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tambueni ya kwamba al-yawma amalun bila hisabun, leo ni matendo bila ya hesabu, wa ghadan hisabun bila amal, na kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala tutahesabiliwa bila kutenda chochote.